Mwanamke mlioko hapa wote, mlioko hapa, kuna mwingine hapa kajipura vizuri kwa sababu kaja kwenye shughuli kwake. Sasa sindiria akipiga jasho za hivi hivi, ukoko kama wote kwenye sindiria, kwa sababu yuko kwake. Njoo niwaambieni siri moja, sema ehe. Mwanaume ameumbiwa kupenda, na kama ameumbiwa kupenda, hata huyu ukimuuliza huyu, sio kwamba yeye ndo alipendwa, yeye ndo alipenda. Maandiko yanasema mwanamke atamtii mumewe, mwanamume atamheshimu mwanamke, mwanaume atafanyaje? Atampenda. Kwa mwanaume ndo aliyeumbiwa kupenda, sisi hatujaumbiwa kutii. Na ndoa nyingi zinavunjika kwenye ile eneo. Mwanamke anataka ati mume amtii, alafu mwanamke ati anataka ampende mumewe. Ndio maana ngumi zinatokea kwenye familia. Jukumu lako wewe mwanaume ni kufanyeje? Sasa nitakipendeje kitu ambacho hakikai kupendwa pendwa? Hakiogi tangu saa 6 saa 7, kina kijasho, hakiogi. Jamani, wangapi tuna simu hapa ndani? Wangapi tuna simu? Wangapi tuna simu hapa ndani? Hebu jiulize, hiyo simu ulinunua hivi hivi, si uliipenda? Ikakuvutia pale Mlimani City, imewekwa kwenye inazunguka zunguka hivi, inaenda hivi, Tecno, Samsung, iPhone, si Google nini, inapendeza, na ukaangalia vitu pale ndani ukasema hii itanifaa, ukatoa hela ukanunua, kwa sababu imetengenezwa mazingira ya kukuvutia wewe. Sasa mama Shuku, mama Kankoka, ukioga saa 12 asubuhi mpaka saa 7 ya usiku, hiyo sio saa 7 hapo, yani mumeo anarudi anasema basi kijasho. Kwa moja ya vitu ambavyo vitakusaidia, naongea na wamama hapa, ili uendelee kupendwa, kama mkao wa kupendwa. Na mkao wa kupendwa pendeza. Kwani ukipendeza hivyo nyumbani kuna dhambi? Wewe mama Ima, ukikaa hivyo ulivyokaa ni dhambi? Yaani muda wote mmeo afurahie jamani, huwa ataenda kule baa, atakuja nyumbani. Umenielewa? Umenielewa rafiki yangu? Kwa hiyo hii message hii yamkini haikuhusu wewe, inamhusu yeye. Sasa na pia kwa sehemu na wewe inakuhusu. Kwa kama vile mwanamume anavyompenda mke, ili aendelee kupendwa zaidi ni nini? Ni kumpendezesha. Kwa kama napenda vijora, mwanangu mnunulie vingi, cha asubuhi kiwepo, cha mchana kiwepo, usiku kiwepo. Yaani hivyo. Unaona napenda zile zinaitwa heels hizi. Mnazijua zile za hivi? Hivyo hivyo, haya hili si nini? Mnunulie nyingi, yani achague nyeusi, blue, kijani, apendeze. Akipendeza yeye, sifa haziendi kwa yeye, mumeo anampendezesha. Akiwa vururu vururu, yani waacha. Jamaa yuko smart lakini mkewe kivuruge. Kwa hiyo wamama na nyie mlioko hapa, jitunze, jiupdate. Mwambie jirani yako jiupdate, kama mama yuko mwambie jiupdate. Namalizia, mwambie jirani yako kama yupo, mbona mmenuniana huko ndani? Mwambie gonga high five na jirani yako, mwambie jiupdate rafiki yangu. Mwambie jiupdate rafiki yangu. Sio tangu umeolewa mwaka 1900 na 2002, 2002 huko vile vile. Huogi, upigi mswaki, nywele vururu vururu, au unasema mume wangu kaniacha, kakuacha. Yani au nani akae na wewe? Umekaa kitandani hapo harufu kama yote, baba na hata nani wewe acha. Nimeoa ili bomu basi, sina jinsi. Halo? Kuna mtu ananielewa hapa ndani? Ukiona mtu anajizima data ndo linamhusu hilo. Naomba vuta picha, rudi nyumbani kwako. Hebu angalia kitanda umetandika wewe. Muangalie tu alivyo. Nguo hivi kitandani zingine kasokomegezea huko. Ili uendelee kupendwa, kaa mkao wa kufanyia jamani. Kaa mkao wa nini? Vutia. Oga vizuri. Wamama niliwaambia mahali fulani, nikasema mwanamke anaoga mara ngapi? Huyo mvivu mara tatu.